Wanasimba wameendelea kufurahishwa na kile alichokizungumza na kuweka ahadi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni moja kati ya ujumbe ambao mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, lakini pia rais wa klabu ya Simba, tunasema hivi sasa kwamba ameweka bayana na ujumbe mzito aliyoweza kuandika na kutaka mashabiki na uongozi wa Simba uendelee kuwa kwenye ustahimilivu, lakini ana imani kwa msimu unaokuja utakuwa ni msimu wa ushindi, msimu wenye njaa kali kwenye klabu ya Simba. Lakini katika swala ambalo amewahitaji sana ni kuhusiana pia na ishu ya kuweka uvumilivu ama subra kwenye kujenga ama kutengeneza uwanja wa klabu ya Simba. Ni kwamba kampuni ya Jayrutty ikiweza kuongozana pia na kushirikiana na mwekezaji wa klabu ya Simba, ni kwamba targeti ambazo zilikuwa zimo na katika makubaliano ilikuwa ni kutengeneza uwanja ambao utakuwa unaweza kubeba watu ama mashabiki 30,000, lakini kutokana na njaa aliyoitengeneza mwekezaji wa klabu ya Simba na hoja aliyoweza kuiweka ni kwamba klabu ya Simba inabidi iwe na kiwanja ambacho inaweza ikaonekana kabisa kwamba hata uwanja wa Benjamin Mkapa basi ni heri ukaonekana kuwa ni mdogo. Ni moja kati ya progress ambayo inatengenezwa kwa lengo la klabu ya Simba kuja kujipatia mapato ya kutosha, kwa sababu Simba ikawa na uwanja ambao una uwezo wa kubeba zaidi ya mashabiki 80,000. Hiyo ni faida kwa klabu ya Simba, na klabu ya Simba itaendelea kupata pia mapato makubwa, na hata katika upande mzima wa brand ya Simba itaendelea kuwa kubwa, na ni moja kati ya viwanja ambavyo anaamini vitakuwa vinatumika kama kukodishwa. Kwa hiyo yote itakuwa ni moja ya maslahi yatakayokuwa anaipatia klabu ya Simba na kuweza kuwa kwenye mafanikio ya hali ya juu, kuwa kama professional team ambazo sasa hivi zimekuwa ni timu za kisasa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mipango kama hiyo. Hivyo ni moja kati ya taarifa ambayo ameendelea kuwapa mashabiki kwamba waendelee kuwa makini, subra na uvumilivu, lakini yajayo yanafurahisha. Tena kwa msimu unaokuja Simba itakuwa ni yenye njaa kali, na huku progress za uwanja zikiwa tayari zimeshaanza. Lengo ni kupata kiwanja ambacho kitakuwa na uwezo wa kubeba mashabiki wengi, ili mradi kesho na kesho kutwa kipato cha Simba na hata brand ya Simba iendelee kuwa kubwa, kutokana pia na jinsi uwanja wa kisasa utakavyoweza kutengenezwa, kutokana pia na ushirikiano wa kampuni ya Jayrutty inayoongozwa na afisa mtendaji Joseph Rwesagila akiweza kusaidiana na mwekezaji Mohamed Dewji ambaye hivi sasa ndo rais.